Anaongelea vitu vya kupandikiza chuki baina ya serikali na Watanzania kwa makusudi kabisa, akijua kwamba anafanya hivyo ili kesho kuna kitu kinaingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo anaendelea kuendesha maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo habari, mimi nawaambieni tu ukweli, ukweli huu na muufikishe kwamba watu wa namna hiyo ni wachumia tumbo, na hata wanavyoandama kuhusiana na masuala ya kinchi si kwamba wanaandama kwa dhamira njema, wanaandama fedha ambazo wanazipata huko wanapozipata. Nakaribisha swali lingine kama lipo. NCCR Mageuzi ama taasisi nyingine kama CHADEMA na taasisi nyinginezo, ndio kile ni chama cha siasa kinajishughulisha kufanya masuala ya kisiasa, si umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nashangaa kwamba kama CCM wamemwona Makonda nafaa, wanatoka watu wanasema kwamba Makonda hafai kwa sababu alivyokuwa mtumishi wa serikali, si ndio? Alikuwa anawanyanyasa watu kama wanavyosema huko, ananyanyasa watu, wameteka watu, wameongoza vitu vingi vya ajabu ajabu kama ambavyo wanasema huko. Sasa nafasi ya Makonda sio nafasi ya kiserikali. Nafasi ya Makonda ni nafasi ya kichama. Sasa wewe mwandishi habari utajiuliza katika akili yako mwenyewe kwamba kama nafasi ya Makonda si nafasi ya kiserikali, ni nafasi ya kichama, ya kitaasisi, inakuwaje kuna taasisi nyingine ambayo inashindana na taasisi hiyo ya CCM inahoji kuhusiana na uteuzi wa taasisi ambayo inajitegemea kufanya uteuzi wa namna hiyo? Hivi inakuingia akilini? Yaani wanahusika vipi? Mfano, leo CHADEMA wamtangaze rasmi kwamba katibu mkuu sio tena Mnyika, katibu mkuu pengine labda ni Heche. Hivi CCM inawawasha nini hiyo? Mfano tunakupa CCM imeamua kumweka Makonda kuwa katibu mwenezi. CHADEMA, NCCR Mageuzi, ACT au vyama vyote, chama chochote kile cha siasa inawasha nini? Kwa sababu kama hafai ni advantage kwa vyama vya upinzani, iko wazi. Kwa sababu mpinzani anapoona mwenzie anaenda tofauti au anaenda vibaya, ndio faida kwake, kama anavyosema kwamba vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo ukiona kwamba wapo watu wanatia nongo katika hilo, uelewe tu rais kwamba moja kwa moja uelewe kwamba kuna kitu wamekiona. Kuna kitu wamekiona. Hawa wanaopiga kelele kuhusiana na uteuzi wa Makonda, kuna moto wameshauona unakuja. Kwa hiyo kuuzima moto huo, wanajaribu kuendelea kuwaambia Watanzania kwamba mtu huyo yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini yote ya yote, mimi siwezi kuzungumzia sana swala hilo, lakini tu kwa maoni yangu machache kuhusiana na swala hilo, mimi naamini kwamba ile ni taasisi ambayo si serikali, ingawa inasimamia serikali, lakini sio serikali. Ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kisiasa na kikatiba zao na shughuli zao, wanao uwezo na mamlaka wa kufanya chochote kikatiba, namna ambavyo katiba yao inaongoza na wanavyotaka. Kwa hiyo kama katiba yao imeongoza, wakae vikao, wamteue Makonda kwa katibu mwenezi. Mkiona mtu mwingine anatia nongo katika hilo, ujue hana akili au kuna kitu kimemgusa. Kwa hiyo mimi tu, lakini ujumbe wangu au ushauri wangu kwa CCM ni kitu kimoja, kwamba kama wamemchagua huyo Makonda wao, wamemuona nafaa katika kila kitu ambacho wao wamekiona kwake, basi waendelee hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku mahesabu kamili nadhani nyinyi mnafahamu kwenye uchaguzi mkuu ndio kuna mahesabu kamili kwamba Watanzania watachagua kwamba chama gani kinafaa, chama gani hakifai. Lakini kwa mimi siwezi kusema. Kwa kuhitimisha swala hilo, naomba niishie hapo. Swali lingine?
Tukisalia hapo hapo, siku ya jana wakati huyo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda anapokelewa rasmi hapo kwenye makao makuu Lumumba, alitoa kauli ambayo imezua mijadala mbali.
Alizungumzaga nyuma na leo narudia tena. Kauli ya kusema kwamba hakuna vyama vya upinzani, kuna watu wa taarifa. Tena mimi niongeze kidogo hapo. Sio kuna watu wa taarifa. Sio tu kutoa taarifa, kwa sababu mwanasiasa ni mtu ambaye anatoa taarifa. Sio maana yake? Au mwanaharakati ni mtu ambaye anatoa taarifa. Kawapa cheo kizuri sana hicho. Lakini katika kuongeza katika hilo swali ni kwamba sio tu taarifa, pengine watu wameelewa tofauti. Ni hivi, nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani. Tangu tupate uhuru, nchi hii haijawahi kuwa na upinzani. Na hichi kitu niko serious, nawaambieni kweli kabisa. Nasema nchi hii haijawahi kuwa na upinzani kwa sababu moja. Utakuta tuna wanasiasa ambao wanahamasisha mapinduzi Na kwa vizazi na kwa vizazi na kwa Tanzania ambao wamekomaa kupiga kura, wanahamasisha Mapinduzi. Lakini hebu jiulizeni, mapinduzi haya yatafanyikaje kama kuna watu kwenye vyama wamegeuza vyama kuwa vya familia zao? Hivi jambo hili linawezekana kweli? Utakuta vyama vina mwenyekiti huyo miaka nenda rudi, na mwenyekiti huyo huyo ambaye yupo katika vyama hivyo hivyo katika taasisi hizo hizo ambazo ndio zinategemewa kufanya mapinduzi kuwatoa CCM madarakani, ndio hao hao wakati wengine wanaenda kulamba miguu ya CCM, wanajipendekeza, wanaenda kulamba asali kwa CCM kama ambavyo amesema Tundu Lissu. Sasa nyinyi mnadhani kwamba lini mtaona mabadiliko katika hilo? Kwa hiyo sote wa taarifa, kuna watu wanafiki. Yaani kuna wanafiki wale ya juu, kuna unafiki wale ya juu katika vyama vyetu hivi vya upinzani. Kwa hiyo hakuna upinzani. Upinzani unazungumziwa na watu, hata wanaposikia huku neno upinzani wanaamini tu upinzani kama upo, lakini upinzani hamna, kwa sababu unafiki ndio umetamalaki katika nchi yetu. Kiongozi ambaye anaaminiwa, mfano wako wabunge wangapi wa upinzani wamechaguliwa mpaka watu wengine wamepata vilema vya maisha, wengine wamekufa kwa sababu ya kumchagua mbunge fulani wa upinzani. Alafu mbunge huyo huyo anapata nafasi, kesho anatoka anarudi CCM. Hivi unadhani kunaweza kuwa kuna upinzani namna hiyo? Kwa hiyo ni kwamba nikirudi sasa katika kulijibu swali lako vizuri, ni kwamba nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani kabisa, na upinzani hautokuwepo. Labda vipi vizazi kama vinne au vitano vipite ndio upinzani utapatikana, lakini kwa kizazi hiki mpaka vizazi vinne vinavyokuja, yani mpaka wewe pengine wewe unaweza ukawa mpaka mzee ukawa mpaka na vitukuu, upinzani ukawa bado haujakuja. Kwa hiyo upinzani nchini kwetu, upinzani hamna. Kuna wachumia tumbo ambao ukiwasikia wanaongea kwa sababu wanataka hela. Ukisikia jitu linapiga makelele huko, kuna kitu linataka, litaongea, likipewa kitu kidogo linarudi nyuma. Kwa hiyo hata kama kuna watu wangapi wana support ajenda yake, wana support misimamo yake, kwa kupata kitu alichokitaka, kitu ambacho anakitafuta, basi kila kitu kinaisha. Na ndio maana unaweza kujiuliza kwamba wewe jiulize katika akili yako, wanasiasa wengi wa upinzani wanaingia kwenye siasa wakiwa hawana hata mia, lakini baada ya miaka kadhaa kwenye siasa wanakuwa mabilionea. Sasa kwenye siasa kuna biashara gani? Wewe unavyofikiria kwenye siasa kuna biashara gani? Kuna kuuza mpunga huko. Watu hawauzi mpunga wala hawauzi nyanya kwenye siasa, lakini wanatajirika kwa sababu wanachokifata na wanachokifanya kwenye siasa sio hakina usahihi kama vile ambavyo wao wanasema. Sio ukimwona mtu anajifanya mpinzani usio ukafikiria kwamba ana usahihi eti wa upinzani kama unavyodhani wewe huo, kwamba anataka mabadiliko labda, ama anataka hata chama cha upinzani kiongozi dola. Hakuna kitu kama hicho. Wale asilimia kubwa wanataka fedha, wanataka maisha. Wengine wanatoka chuo kikuu na maisha magumu, wakija huku wanapiga piga makelele, wanatingisha tingisha kidogo, wakituliza kidogo wameenda na maji. Na ndio kwa maana katika swali lako hilo nikimalizia, na ndio kwa maana unaweza kaona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Mimi sidhani kama kuna kiongozi anaweza kusimama na Samia jukwaani akabishana naye. Hakuna. Na hakuna kwa sababu moja.